Habari.
Safi.
Naomba ujitambulishe na utueleze unafanya kazi gani Sinti.
Sinti mimi ni katibu, kwanza ni mwanachama mwanzilishi, lakini katibu mkuu, lakini pia watu wengi wananifahamu kwenye fani ya mziki. Mimi ni mwanamuziki wa reggae wa muda mrefu. Ras Inno Nganyagwa, ukimtajia mtu yote jina hilo ananifahamu. Jina kamili Innocent Richard Nganyagwa. Lakini kwa jina la fani watu wengi wananifahamu kama Ras Inno Nganyagwa. Na majukumu mengi kwenye Sinti, kwanza kwenye kazi za uendeshaji za kila siku, lakini pia majukumu kama haya ndio niliokuja kutekeleza huko, kwa sababu Sinti iliasisiwa kwa majukumu haya.
Okay. Tumeona mkutano huu watu wamekuja ni wachache sana. Sasa nyinyi kama Sinti na watu wa Mwanza wana uhitaji wa elimu kuhusiana na masuala haya. Unawaahidi nini wana Mwanza kuhusiana na mikutano, kwa sababu leo umeleta wachache, labda next time itakuwaje?
Kwanza usio mkutano wa kwanza. Mwaka 2020, kwa kawaida sisi tukifanya mradi, huu ni mradi wa tatu, tulishafanya miwili. Wa kwanza ulikuwa unahusiana na vyombo vya utawala wa sanaa. Serikali ilikuwa inataka kutengeneza mamlaka moja kwa kuunganisha BASATA, COSOTA na bodi ya filamu. Sasa sisi tukaenda kufanya uzengezo wa kupata maoni ya wenzetu katika mikoa mbalimbali na kuiwasilishia maoni serikali ili itekeleze ipasavyo kile kinachotakiwa, na maoni yetu yalisikilizwa na akafanyiwa kazi. Cha pili, project ya pili ilikuwa ni kuhusu kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa. Sheria yote haiwezi kufanya kazi bila kanuni. Kwa ile sheria inaunda baraza namba 23 ya mwaka 84 ina kanuni. Na kidogo zilikuwa zinaonekana kuna shida hapa na pale, tukapeleka, na sasa hivi inafanywa kazi ku review zile kanuni. Hii ya sasa hivi imefanyika Dar es Salaam mikoa miwili, Dodoma mkoa mmoja na hapa Mwanza, lakini kwa kila mkoa kunakuwa na mada tofauti. Ule mkutano wa kwanza Mwanza nilipokuja ulikuwa ni mkutano wa wazi kwa kila mdau, ndio maana uliona watu wengi. Huu wa leo ni wa uwakilishi, viongozi wa vyama vyao vya tasnia za wasanii takriban wasiopungua 60 ndio walioalikwa kwa ajili ya uwakilishi, baadaye wakapeleke kwenye vyama. Na tutaendelea kuja najua Mwanza. Uhitaji wa Mwanza ni mkubwa kwa sababu Mwanza ina potential kubwa, lakini ni kama watu hawajafunguka, hawajapata ile kufunguliwa macho, exposure. Na sisi taasisi yetu kazi yake inafanya utetezi kwa wasanii kuhusiana na sheria zinazoendesha sanaa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza na watu kuhusiana na haki za kiutamaduni, kwamba sanaa yote unayofanya inagubikwa na utamaduni wa mahali ulipo. Kama nilivyofafanua, utamaduni ni mfumo wa maisha wa jamii husika unaokumbatia sanaa, imani, mila, desturi na mfumo mzima ambao unarithishwa vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo ukifanya tasnia ya filamu, ukitengeneza filamu, unafanya katika mawanda ya kiutamaduni wa kwako, iwe wa Tanzania au wa Mwanza. Kwa sasa kuna baadhi ya sheria zenyewe zinakinzana katika kumsimamia msanii, au kuna haki zinakosekana ambazo kwenye sheria hazielezwi au namna zile sheria zinavyotekelezwa, kwa sababu mtu anakuwa anasimamiwa na sheria tofauti tofauti. Sasa kuja kuongea nao ni kuwaelimisha, lakini pia kuchukua maoni yao, kwa sababu sisi tukitoka kama hivi tunatengeneza ripoti. Ripoti tunakabidhi kwa serikali, wizara na vile vyombo, kusudi wao wachukue hatua, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Kwa sababu gani? Wasanii ni Watanzania kama Watanzania wengine wote, ni raia halali wa nchi, wamesajiliwa, wanalipa kodi, kwa hiyo wanachangia kwenye pato kuu la taifa na pato la ujumla la taifa. Kwa hiyo kama tunalipa kodi kama wasanii, maana yake na sisi tuna mambo ya kutekelezewa. Vitu vinavyogeuka vikwazo kwenye ukuaji wa kazi zetu lazima viondoshwe ili tuweze kufanya yale tunayotaka kwa mustakabali wa ustawi wetu binafsi, lakini ustawi wa taifa. Mwanza nachoona kwanza, labda nikutajie katika nchi ya Tanzania, Mwanza ni miongoni, nafikiri ni wa pili kwa ukubwa mkoa, lakini Mwanza kuna vipaji vingi sana. Na Tanzania ndo kutajia Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kidogo ukienda ku Dodoma ambao sehemu nyingine. Kwa maana Tanzania Zanzibar wako active kwenye mambo yao mengi. Sasa maana yangu hii ni mara pili nakuja Mwanza, naona watu wana vipaji, lakini yamebaki yale malalamiko kwamba hatuna cha kuweza kufanya. Kwanza wanahitaji kufunguliwa macho na kwamba dunia haiishii Mwanza. Mwanza ndio platform, lakini unaweza kwenda ukafanya popote. Pili, wasanii wa Mwanza ni kama wananyang'anyiana tija wenyewe kwa wenyewe. Unaelewa? Yaani hapa hapa wanapambana, hapa hapa unajua iendi. Wakati mwingine toka nje ya safe zone yako kajaribu kwingine, papatuana na waliofika juu, alafu rudi utarudisha mfano. Neno mifano mingi. Miaka ile ya zamani nakuja kufanya show, nilimfahamu Faridi Kubanda akiwa kijana mdogo. Fanya rap zake zile ngumu kumeza.
Leo Fid Q unamzungumzia kwa upande gani? Namfahamu Yankila, Msodoki, au nawatajia watu kwa sababu wana wafahamu. Kwa hiyo nachokiona kwa Mwanza, watu wana vipaji, kinachotakiwa vitakatishwe, vinadhifishwe, vipelekwe kwenye ngazi inayotakiwa, nje ya haya tuliokuja kuzungumza sheria, lakini pia wafunguliwe macho sasa kupitia vile vyama vyao, kwa sababu kama mna chama, chama ndio inabidi kifanye uzengezi, kitafute hizi taarifa. Kifupi sisi hata ikuja kuelimisha kuhusu haki zao ni kama tunafanya kazi ya serikali, lakini kwa sababu sisi tumeamua kuwatetea, tumeamua kulivaa hili kwa sababu tunaona vitu haviendi, utamu wa ngoma ingia uchezo. Kwa hiyo sisi tunacheza kwa upande huu kujielimisha kuhusu sheria na kuna mbele, lakini wao kwa wingi wao na vyama vyao ni mtaji tosha. Inabidi wachukue mashiko ya Mwanza waanze kuya export kwingine, wasijenge ule kama tunaiga Dar es Salaam. Unachokisikia Dar es Salaam ndio unafanya huku, filamu ya Dar es Salaam ndio unafanya huku. Masoko yako mengi, Tanzania ni kubwa mpaka nje. Ndicho nachokiona na ni wito wangu kwa wasanii wa Mwanza, toeni matongotongo kwenye macho. Dunia ni kubwa, sanaa inafika mbali, elimu zinapatikana, changamoto unaweza kwenda kupapatuana nazo, ukaenda kukaa na wakubwa, ukarudi tena ukaibadilisha. Nataraji kwa yale tuliongea leo, miaka mingapi kutoka sasa, naipa Mwanza miaka 3 tu nione mabadiliko, kwa sababu tutakuja tena na tena. Nilichogundua haitoshi kwa hiyo kuja tu kama Sinti. Wakati mwingine naweza kuja kama mweledi tu wa tasnia, haitoshi ili kuwafungua watu. Leo Mwanza ina media ngapi? Leo mnanioji nyinyi hapa, wakati mimi nakuja miaka ya nyuma hamkuwepo. Maanake si imetanuka.
Ndio.
Sasa watu watumie kama media, kama mpaka hapa zipo media inafika, na najua time mnaochukua nyinyi, licha kurusha kwenye media yenu itakwenda kwenye social media world over, watu watajua nimesema nini. Kwa hiyo watu wa Mwanza wanahitaji wasanii kuacha kuwa wanyonge, watumie hizi fursa, wataonekana walivyo leo. Na sisi wengine tulikuwa hivyo hivyo wakati tunaanza, lakini leo mimi ndo nakuja hapa kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo na wao wanaweza kufika. Mimi ni binadamu na wao ni binadamu.
Kama ulivyoweza kumsikia Executive Secretary wa Sinti, lakini hii ni fursa kwa wakazi wa Mwanza, wasanii wa Mwanza, pia ni kuwafuatilia na kujua wapi watakuwa wapi na mada gani itaongelewa, na wewe msanii wa Mwanza ukaweza kufika eneo hilo kwa ajili ya kupata elimu na mambo mengine. Fursa pia zinakuwepo pale kwa sababu watu tofauti tofauti wanaweza kutokea katika mkutano huo. Langu jina ni Ivona Sililo.